Shukrani kwa mlipa kodi. Haya, shukrani kwa mlipa kodi.
Kwa kujitokeza na nyinyi kutusupport katika wiki hii maalum ya shukrani kwa mlipa kodi. Hatuna budi sisi kama waungwana na TRA wameonyesha uungwana kwa walipa kodi, wakasema haitoshi tu kukaa kwa ofisi, lazima tuanzishe wiki maalum ya kushukuru mlipa kodi. Kwa hiyo ni shukrani kwa walipa kodi, kwa kuwa tunaamini kwamba asomshukuru binadamu mwenzake hawezi kumshukuru Mungu. Nitoe wito kwa wananchi wenzangu wa Tanzania kulipa kodi kwa hiari. Ulipaji wa kodi kwa hiari ni jambo muhimu sana na ni wajibu kwa taifa lako. Hatuwezi kuendelea bila ya ukusanyaji wa kodi ndani ya nchi yetu. Pato hili la ndani ndio linaleta maendeleo ya ujenzi wa shule zetu, ya ujenzi wa hospitali zetu na barabara zetu. Kwa hiyo lipeni kodi kwa hiari bila shuruti na masharti. Ni jambo muhimu sana kwa maslahi ya taifa hili. Niwaombe sana wananchi wenzangu, isitokee muda mnafatwa na kubishana. Hiari yenu, lipeni kodi kwa maslahi ya taifa hili la Tanzania. Lakini niwaelekeze na kumwelekeza kamishna mkuu wa TRA kufanya kazi kwa uadilifu na kushirikiana kwa hali na mali, kushirikiana kiudugu na bila uadui na walipa kodi. Tunapokuwa na urafiki kwa walipa kodi, ndio ulipaji kodi unaenda kwa utaratibu bila kuwa na changamoto. Na serikali tunahakikishia kwamba tutaimarisha mifumo ya TEHAMA kuona kwamba inakuwa rahisi kwa walipa kodi na wakusanya kodi pasipokuwa na changamoto ambayo inaweza kuleta usumbufu katika ulipaji wa kodi. Niwaase sana kwa sababu najua wako wafanyabiashara ambao ni wasumbufu kidogo katika ulipaji wa kodi. Wajitahidi sana kulipa kodi bila usumbufu kwa maslahi yao na taifa lao kwa jumla. Lakini natambua wapo watumishi ambao wanaenda kinyume na maadili na taratibu za ukusanyaji kodi. Nielekeze kwa kamishna mkuu awe msimamizi madhubuti kabisa kwa watumishi hawa, na hatutokuwa na muhali kwa yeyote ambaye ataenda kinyume na taratibu, kanuni na sheria ambazo zimewekwa na serikali. Ni lazima wasimamie mifumo yetu, wasimamie ukusanyaji wa pato la ndani kwa uadilifu mkubwa sana. Na tunatambua wapo watumishi ambao wanajifanya waungu watu. Nchi hii haina mtu ambaye yuko juu ya sheria, watu wote tuko chini ya sheria. Kwa hiyo hatutomfumbia jicho mtu yoyote ambaye au mtumishi yoyote ambaye atakwenda kinyume na sheria na kanuni ambazo zimewekwa za serikali hii. Lipa kodi kwa hiari kwa maslahi ya taifa. Kwa wananchi wenzangu, walipa kodi lakini pia na wakusanya kodi, wajitokeze kwa wingi katika suala la kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya, na huwezi kuwa mlipa kodi mzuri kama huna afya. Afya ndio inakupelekea kufanya kazi vizuri na ukawa mzalishaji mzuri, matokeo yake unalipa kodi vizuri. Lakini na watumishi nao hawawezi kuwa wakusanyaji wazuri kama hawafanyi mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni upendo, mazoezi ni wito. Niwaombe sana wajitokeze kwa wingi katika ufanyaji wa kozi kwa maslahi ya afya zao na taifa kwa jumla. Asanteni sana.
Tumeanza wiki ya mlipa kodi. Ni wiki ya kuwashukuru walipa kodi wetu ambao ni wadau wetu katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Kwa mwaka jana, mwaka wa fedha 2021/22, serikali ilikuwa imetupa lengo la kukusanya shilingi trilioni 22.45 na mamlaka ya mapato pamoja na wadau wetu tukakusanya trilioni 22.28 ambayo ni asilimia 99.1 na ni ongezeko la shilingi trilioni 4 kutoka makusanyo ya mwaka 2021 ambayo yalikuwa ni trilioni 18. Kwa hiyo tukaona ni wajibu kurudi kwa walipa kodi wetu kuambia asante, kwa sababu ndio mila na desturi pia za Kiafrika.
Mtu anapokutendea jema ni lazima utoe shukrani. Kwa hiyo wiki hii ni wiki ya mlipa kodi ya kutoa shukrani kwa mema wanayolitendea taifa hili, kwa sababu taifa la Tanzania litajengwa na sisi sote. Lakini walipa kodi wetu hawa kwa mwaka wa fedha 2022/23 tuna lengo la kukusanya shilingi trilioni 24, na kwa kota ya kwanza tumefikia malengo kwa kukusanya jumla ya asilimia 105 ya lengo ambayo ni trilioni 5. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na tumejipanga kwamba katika mwaka huu wa fedha tufanye vizuri zaidi na walipa kodi wetu ambao ni chachu katika kusukuma maendeleo ya taifa hili. Nawashukuruni sana kwa kuja, lakini tunawashukuru sana ma CEO na viongozi wote wa makampuni na walipa kodi walioshiriki nasi kwa siku ya leo, ambapo ilikuwa ni tukio la uzinduzi wa wiki hii ya mlipa kodi, lakini pia tumefanya mazoezi. Niwatakie kila la heri. Asanteni sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.